Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeeleza kuwa mkakati wake wa kufikisha elimu kwa Watanzania mijini na vijijini kushiriki zoezi la maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kufanyika nchi nzima. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga mara baada ya kupatiwa cheti cha ithibati na serikali kwa ajili ya kutoa elimu ya uboreshaji na uandikishaji katika daftari la wapiga kura, zoezi linaloratibiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Nje ya chumba cha mkutano, mkurugenzi huyo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu anatumia fursa kutoa wito kwa Watanzania kushiriki kikamilifu katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura ili wakati wa uchaguzi kila mmoja apate haki yake ya kikatiba kuchagua kiongozi anayefaa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa.
Tukitoa elimu ya uraia, hapo ni uraia sasa, kwamba elimu ya uraia inasisitiza kwamba ili uwe raia anayewajibika, ili uwe raia ambaye unafurahia haki zako na unazitekeleza haki zako. Michakato ya kitaifa ni muhimu sana kushiriki. Michakato ya kitaifa kama uchaguzi ni muhimu kushiriki. Michakato ya kitaifa kama wakati ule tulikuwa na sensa ni muhimu kushiriki. Michakato ya kitaifa kama kuna daftari la maoni yoyote lile ni muhimu kushiriki. Michakato ya kuboresha makazi yote ni muhimu kushiriki. Kwa hiyo raia bora ni yule ambaye anashiriki kwenye michakato ya kitaifa. Kwa hiyo sio tu kujisajili au kushiriki kwenye kujisajili, bali hata itakapofikia wakati huo sasa, bado hatujapata kibali cha kusisitiza hilo la kwamba tushiriki kwenye kupiga kura, lakini kwa sasa hivi tuna kicho kibali cha kusema jamani, jiandikisheni, jiandikisheni, jiandikisheni. Lakini wakati utakapofika sasa tutawaambia sasa ulishajiandikisha, hebu kapige kura. Kitambulisho usikiweke tu chini ya mto, ukaacha kwenda kupiga kura.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura linatarajiwa kufanyika nchi nzima kuwawezesha wote wenye sifa za kupiga kura kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu na ule uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais utakaofanyika mwakani. Kutoka Dar es Salaam, Aison Erasto, Mlimani TV, elimu kwanza.